Hakuna umri ambao ni specific kwa wanaume kuoa, lakini pia unashauriwa angalau umri kuanzia miaka 25 hadi 35 ni umri sahihi kwa kijana kupata jiko. Lakini mara nyingi inapendekezwa kwamba zaidi umri mzuri ni kuanzia miaka 28 mpaka 31. Sasa zipo hatari nyingi sana ambazo zinazoweza kujitokeza endapo utakuwa umechelewa kupata mwenza. Sasa tunaposema kuanzia miaka 28 mpaka 31 ni kwa sababu ndoa itaanza kukosa umuhimu ikiwa mtu atachelewa au kuwahi kuoa. Yaani mtu aoe ana miaka 40, mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, hapo itakuwa ni kutafuta kisukari. Ni kwamba mzee mmoja mwenye busara ninayemheshimu sana ambaye ameshawahi kushika nyadhifa kubwa mbalimbali serikalini aliwahi kuniambia kwamba dokta, ukiona kijana amefikisha zaidi ya miaka 33 na hajaoa, basi ujue anatafuta kuolewa. Na nilipojaribu kumuuliza maana ya maneno hayo, akaniambia kwamba nisubiri nitakapofikisha umri huo ninaweza nikamuelewa vizuri. Mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, kauli hiyo nimeikumbuka hivi leo baada ya kukutana na tukio lililompata mmoja ya marafiki zangu. Sasa naomba niweze kueleza kwa kina zaidi juu ya hatari za kuchelewa kuoa. Jambo la kwanza au changamoto ya kwanza ni pamoja na kumpata mwenza mwenye watoto, ambayo kiutaalamu tunasema ni single mother. Hili jambo au ili jambo hili lisitokee, basi itakupasa uwe umechelewa kuoa kwa sababu ya kutafuta pesa na umezipata. Ni kwamba hii itakufanya uoe hata binti ambaye bado ni bikra. Lakini endapo utakuwa na miaka 37 sijui 40, alafu pesa hauna, unatafuta kuoa, my friend, hakuna atakayekuonea huruma, iwe ukweni au wanawake. Zingatia, wanawake hawanaga huruma na wanaume walioishiwa sepu, au kwa maana kwamba walioishiwa mawazo, wasio na pesa. Lakini pia hatari nyingine ya pili ni pamoja na kuoa wake za watu, kwa maana kwamba, au kwa lugha nyingine tunaweza kusema kwamba ni wapenzi wa watu. Hii itakufanya uwe na migogoro kila mara na mkeo. Mara nyingi wanaooa kwa kuchelewa ndio husumbuliwa kwa kiasi kikubwa na wake zao, na hii ni kutokana na kuwa wameoa wake za watu. Kikawaida mwanaume akioa akiwa kati ya umri au miaka kati ya 25 mpaka 33, yeye ndiye humsumbua mke wake. Lakini kama ataoa akiwa na umri kuanzia miaka 36 hadi 50, wanawake ndio huwasumbua. Ukiangalia vizuri ndoa nyingi ndivyo zilivyo. Lakini pia hatari nyingine ya tatu ni kwamba ni kuwahi kufa mapema. Hatari nyingine ni kuwahi kufa mapema. Mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, kuchelewa kuoa mara nyingi inaweza ikawa ndiyo njia pekee ya kuweza kukivuta kifo karibu zaidi, na hii inatokana na migogoro mipya utakayoipata kwa mke. Na sio ajabu mwanaume ameoa mwaka huu alafu ndani ya miaka 10 akafa. Kwenye ndoa wanaume waliooa muda sahihi mara nyingi wanaweza kusurvive miaka mingi ukilinganisha na wale wanaochelewa. Lakini pia hatari nyingine ya nne, mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, ni pamoja ni kwamba, au niseme jambo moja kwamba wanaume wengi waliochelewa kuoa wakapata maisha fulani, wengi wao hufilisika au maisha yao kuingia katika tabu mara baada ya kuoa. Hii ni tofauti na wanaooa kwa wakati ambao wengi huanza kwa maisha ya kawaida au ya chini, lakini kadri siku zinavyoenda ndivyo uchumi wao unapanda. Sasa wengi wenye maisha mazuri kwa hivi sasa waliooa katika umri sahihi kati ya 28 hadi 33 wanaweza wakawa ni wachache sana. Sasa zipo sababu au ipo sababu ya kufilisika au sababu za moja na kutokana na fikra za mke uliyemwoa. Mpenzi mtazamaji wangu, ni kuombe tu kwamba kama ni mara yako ya kwanza kufungua chaneli hii ya pharmacyyetu, ni kuombe uweze kusubscribe, wakati pia naendelea kudadavua hatari za kuchelewa kuoa. Nina imani baada ya somo hili, mpenzi mtazamaji wangu, utachukua hatua ya kuweza kujipatia jiko. Mpenzi mtazamaji wangu, niseme jambo moja kwamba kikawaida mwanamke akiolewa na mwanaume wanaoendana kiumri katika umri wa kuoana au kuolewa, mwanamke umri wa miaka 18 hadi 27 na mwanaume umri wa miaka 28 mpaka 33. Mwanamke anamfikiria mumewe kama mwenzake, rafiki yake, na humwombea baraka kwa Mungu. Lakini mwanamke mwenye umri wa miaka 18 mpaka 27 hawezi kuwa na fikra za kuwa mwanaume mwenye miaka 40 na kuendelea. Hawezi kutamani kuwa na mwanaume wa umri huo au awe rafiki yake. Ni ngumu kumwombea kwa moyo wote mtu asiyemuona mwenza. Na jambo jingine pia ni kwamba hata mwanaume akioa mwanamke wa miaka 36 naye akiwa na 40, bado hakuna uhusiano wa kiroho. Hivyo masuala ya kiuchumi yanaweza au yataanza kuparangika. Na hatari nyingine ya tano ni kwamba malezi ya watoto kuwa mabaya au duni. Mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, hatari mojawapo ya kuchelewa kuoa utakoweza kukutana nayo ni pamoja na changamoto ya kuwalea watoto. Na ni kwa sababu umri wa miaka 40 sio wa kulea watoto wachanga. Hapo ni kwamba firstborn anatakiwa awe na miaka 7 hadi 13 endapo utakuwa na miaka zaidi ya 40. Fikiria una miaka 36 na ndio unapata mtoto wa kwanza. Akili tayari imeanza kupinduka na kuwa ya utu uzima. Mtoto anapaswa alelewe na baba ambaye ni kijana. Mtoto akishafikisha umri wa barehe, mzazi ndio anatakiwa awe mwenye miaka 40. Hapo anatumia busara za utu uzima na sio ujana tena. Lakini pia baba kijana, mtoto anakuwa amechangamka, bakora na ukali upo waziwazi. Mtoto anajifunza wanaume kwa baba kijana na sio kwa baba mzee. Na wakati mwingine kwamba wakati ambao mkeo anakuheshimu zaidi kuliko wakati wote ni umri ukiwa kijana kuanzia miaka 28 mpaka 40. Na mtoto anatakiwa aone heshima hiyo ya mama yake kwako wewe kama baba katika umri huo. Ni vizuri kufahamu ya kwamba umri wa utu uzima wanawake wanachukulia kama babu yao, na ana uwezo wa kukutingisha aone kwamba kama bado njiti zinapatikana kwenye kiberiti hicho. Unajua ni kwa nini wanawake wanakuheshimu na kuogopa katika umri huu wa miaka 27 mpaka 40? Mpenzi mtazamaji wangu, zipo sababu nyingi. Sababu ya kwanza ni kwamba unakuwa bado na nguvu ya kutafuta maisha na pesa. Hivyo bado wanatumaini kuwa huenda siku moja ukawa na maisha mazuri huko baadaye, na ndio maana wanakustahi na kusubiri. Lakini hawezi kukuheshimu sana katika umri wa miaka 40 na kuendelea, ili hali kila kitu ni dhahiri, mwelekeo wa maisha yako wameshaujua, yani ameshafika nusu ya safari, nguvu za mwili na akili zimepungua. Yani kama ulishindwa kujenga nyumba kubwa ukiwa na miaka 35, maana ni kwamba ukiwa na miaka 45 inaweza ikawa ni ngumu sana kwako. Na jambo jingine pia ni kwamba bado unakuwa bado unavutia, na akikuacha unaweza pata mwanamke mwingine. Wivu wa mwanamke huwa mkali kipindi hicho. Wakati ukivaa nguo inakukaa, ukinyoa nywele unapendeza. Lakini ukifikisha miaka 40 na kuendelea, upara unachukua nafasi yake, na wakati huo unakuwa umechechamaa, kila siku kunyoa vipara, nywele zina mvi, kazi kupaka kokoto au kunyoa kipara. Nani akuonee wivu? Tujiulize sisi wanaume. Nguo hazikai mwilini kutokana na mabadiliko ya miili yetu, iwe kitambi au nguvu za kiume, alafu tegemee heshima itabaki pale pale.
Mpenzi mtazamaji wangu, inaweza ikawa ni tatizo. Lazima wewe mwanamke ukiwa katika enzi yako, ukiwa na nguvu, ukiwa unavaa unapendeza, ukiwa unanyoa unapendeza, ukiwa unapiga show inakuwa ni show kweli kweli, na sio wewe mwanamke wakati umri umeenda, wakati ambao yeye ndiye yupo kwenye enzi yake. Lakini pia unaweza kuzingatia kwamba kisaikolojia au saikolojia ya mtoto wa umri chini ya miaka 10 inapaswa ijengwe na baba. Kijana mwenye umri wa miaka